Makachero wa DCI wanachunguza kisa ambapo mwanaume mmoja anadai kampuni ya usafirishaji mizigo ya Nation Courier ilipoteza mzigo wake licha ya kamera za CCTV kumnasa mshirika wake akiubeba mzigo huo na kuondoka nao muda mchache baada ya wao kuomba usafirishwe. Inashukiwa huenda ni mbinu mpya inayotumiwa na matapeli kuwalaghai watu.
Iliyoanza kama siku ya kawaida kwa mfanyikazi huyu wa kitengo cha usafirishaji mizigo cha Nation Courier Priscilla Kamande ilimwacha amechanganyikiwa baada ya kudhihirika aliyowadhania kuwa wateja wa kawaida walikuwa na hila. Tukio lilitendeka tarehe 26 mwezi Novemba mwaka huu. Kamera za CCTV nje ya jumba la Nation Center zinawanasa wanaume hawa wawili mwendo wa saa 10 na dakika 16 alasiri wakipita katika barabara hii ya Tausi Lane, mmoja wao akiwa amebeba mzigo. Dakika mbili baadaye wanaonekana wakiingia katika ofisi za kupokea mizigo ya kusafirishwa na kitengo cha Nation Courier katika barabara ya Moi. Aliyewahudumia ni Priscilla Kamande ambaye baada ya kupima uzani wa mzigo wao uliokuwa na kilo 6 aliwakabidhi risiti baada ya wao kulipa shilingi 380 kama ada ya kusafirisha mzigo huo hadi Nyeri. Walimwambia mzigo ulikuwa na kadi za laini za simu. Baada ya kupokezwa risiti, mmoja wao aliondoka saa 10 na dakika 25 huku akimwacha mwenzake akizungumza na Priscilla. Priscilla alimfahamisha kuwa mzigo wao unatarajiwa kufika Nyeri saa 2:30 usiku iliyofuatia. Mteja huyo alisema mzigo utakuwa umechelewa na hivyo ni heri aondoke nao atafute njia mbadala ya kuusafirisha. Anaonekana akiondoka katika ofisi hizi za Nation Courier akiubeba mzigo aliotaka usafirishwe saa 10 na dakika 38, dakika 13 baada ya mwenzake kuondoka. Hata hivyo, Ijumaa hawakurejea tena kama walivyoahidi. Priscilla anakabiliwa na kesi baada ya kushtakiwa na Abdi Fatah Hussein. Hussein anamlaumu Priscilla akisema alihusika katika kupotea kwa mzigo wake anaodai ulikuwa na simu 16 zenye thamani ya shilingi 83,992. Kwa mujibu waliouleta mzigo na baadaye kuondoka nao, ulikuwa na kadi za laini za simu kwa kimombo SIM cards, na ulilipiwa shilingi 380 kuusafirisha. Maafisa wa DCI wameanzisha uchunguzi kutegua kitendawili cha kinachoonekana kuwa ni njama iliyopangwa ikapangika.